Amen. Gonganisha mikono yako tena, changanya na kigelegele, makofi, vigelegele kwa Yehova. Haleluya, haleluya, haleluya tena. Mshike mkono jirani yako, mshike mkono, mtikise mkono wako, tikisa mkono wake namna hii, alafu muangalie usoni, muangalie usoni, muulize neno moja, mwambie unajisikiaje, mwambie unajisikiaje. Anasemaje? Anasemaje? Ongeza vigelegele na makofi kwa Yehova. Haleluya. Yes. Amen. Abarikiwe Yesu. Abarikiwe yeye aliyedharau aibu na msalabani ili aninunue mimi. Jamani, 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 abarikiwe Yesu Kristo. Akawanunua watu wa kila jamaa na lugha na mataifa. Kiamana cha ukabila kimeisha. Wahehe na Masai wanakaa pamoja, wanaabudu pamoja. Jamani, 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 ni ajabu mno hii. Haleluya, amen. Tuna baba mzuri, yuko Baba wa mbinguni. Jamani, tunajivunia Baba wa mbinguni. Asiye na baba anatangaza tuna Baba wa mbinguni. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeendelea kujifunza Roho Mtakatifu ni wa ajabu mno. Mpaka jana jioni tukawa tunashangaa, wakati sisi tumemaliza ibada hapa, ikalipuka ibada nyingine ghafla pale nyumbani. Ibada ya wachache. Mama. Roho Mtakatifu wa ajabu mno, wa ajabu sana. Msifikiri ibada huwa inaishia hapa. Kwa watu wa rohoni ibada huwa haishii hapa. Ibada inaweza ni hapa, tunaweza tukasema tuende na amani ya Bwana. Mtu akaingia kwenye gari yake, ibada ikaendelea. Ibada ikaendelea. Unaenda dukani kwako kufunga funga lile duka nini na nini, ili kwa ibada inaendelea. Maana ibada haiko hapa, ibada iko moyoni. Ibada iko moyoni. Sema ameni. Ameni. Na hata kama tukienda kulala, kila mtu anaenda kulala kwake, lakini yule mtu wa ndani huwa halali. Halali. Ili ujue huwa halali, ndio maana ukilala unashangaa, unaanza kutembea kwenye ndoto, unaenda huko, ukizinduka kwenye mwili, maisha yanaendelea. Yule wa ndani halali. Si useme amen. Punga mkono wako juu. Bwana asifiwe. Muda huu naomba niendelee na somo nililolianza, lile somo linalosema tuna Mungu anayetujali. Tuna Mungu anayetujali. Kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kufika siku ya leo au umekosa kabisa katika semina hii, hebu basi kuna kipande kilichosalia ambacho Mungu anataka pia na wewe tuumege mkate huu pamoja. Tunaendelea na ujumbe unaosema tuna Mungu anayetujali. Na kwa sababu hiyo, hebu leo nitazungumza, nianze na kuzungumza kitu fulani hapa. Nimekuja kugundua hivi, Mungu anashughulika na watu wanaoshughulika na yeye. Tuko pamoja? Jamani, sasa hicho ni kichwa cha somo kinasema tuna Mungu anayetujali. Amen. Alafu hivi vingine ninavyoanza kuzungumza hivi, ukiona wewe kinakusaidia andika. Mnanielewa vizuri? Ngoja niwaelekeze, niwaibie siri. Nataka niwaibie siri. Kuwa na daftari na kalamu Ni kwamba unaandika vile vitu unavyoona hivi ni msaada kwangu. Yaani kuna neno linaweza likasemwa jirani yako akaona la kawaida, alafu wewe unaona hili neno hili, hii ni dhahabu, unaliandika. Hiyo ni maalum kwa ajili yako. Sawa? Sasa nimesema hivi, kuna vitu ambavyo nimekuja kugundua Mungu anashughulika na watu wanaoshughulika na yeye. Nilipokuwa ninajaribu kutembea kwenye Biblia humu, nimekuja kugundua vitu vya ajabu sana. Yaani Biblia ilishughulika na watu walioshughulika na Mungu tangu kitabu cha Mwanzo. Tuko pamoja? Unakuja kuona tangu wale watoto wawili wa Adamu, Kaini anasemwa kidogo sana. Yaani Kaini alisemwa kwa sababu ya lile tukio. Lakini yule aliyeshughulika na Mungu Habili alisemwa, pamoja na kwamba alikufa, bado Biblia imeendelea kumsema, kumtaja, kumtaja. Ni mtu aliyeshughulika na Mungu. Tuko pamoja? Ukitoka hapo unakuja baada ya hapo unakuja kwa habari ya akina Abrahamu. Sasa unaweza ukafikiri labda kwenye familia ya mzee Tera kwamba labda mtoto alikuwa ni Abraham peke yake. Unaweza kuona kwamba Biblia inashughulika na maisha ya Abraham, anatajwa Abraham, mbona wengine hawatajwi? Mungu anashughulika na mtu anayeshughulika na yeye. Unakuja kwa Isaka, sawa, unaweza ukasema Isaka alikuwa peke yake, sawa. Twende kwa Yakobo. Yakobo na walizaliwa wangapi? Wawili. Kuna Esau, kuna Yakobo. Tuko pamoja? Esau anavyosema ni anasema kidogo sana. Hivi mnaweza kuniambia mwisho wa Esau unauelewa vizuri? Maisha ya Esau Biblia imesema kidogo mno, lakini angalia anavyosema Yakobo, anavyoelezwa Yakobo. Biblia inashughulika na mtu anayeshughulika na Mungu. Katika wale watoto wa Yakobo wote anakuja kuinuka Yusufu. Hawa wengine wapo wanasema kina Naftali, akina nani, akina nani, wanasema, lakini unashangaa anasema sana Yusufu. Shughulika na Mungu ili Mungu ashughulike na wewe. Jifunze kushughulika na mambo ya Mungu, ndipo Mungu atashughulika na wewe. Kwa sababu tuna Mungu anayetujali. Mungu anamjali mtu anayemjali Mungu. Narudia, au ni msamiati. Mungu anamjali mtu. Kiswahili kimekaa vizuri? Kimekaa vizuri? Mungu anamjali mtu anayemjali yeye. Ni Kiswahili kimekaa vizuri, eh? Suruwe. Punga mkono tu. Amen. Nimefurahi kukuona. Nipo. Mzee Makasa. Nimefurahi kukuona baba. Yaani Mungu mzuri sana. Mungu mzuri mno. Mshughulike na Mungu. Mungu anashughulika na watu wanaoshughulika na yeye. Waimbaji, Mungu anashughulika na watu wanaoshughulika na yeye. Mungu anashughulika na wafanyakazi wanaoshughulika na yeye. Enzi za Daniel walikuwepo wafanyakazi wengi katika utawala ule. Angalia Daniel alivyoshughulika na Mungu. Angalia Daniel alivyoshughulika na Mungu. Walikuwepo wenye elimu wengi, wasomi wengi, lakini mtu anayeshughulika na Mungu, Mungu alishughulika naye. Inapotokea kesi ngumu mpaka mfalme amechanganyikiwa, Waganga na wachawi wa nini wapate kumsaidia. Anaitwa pale walipochoka, anachomolewa mtu anayeshughulika na Mungu, anaitwa Daniel, njoo tatua jambo hili. Daniel akapewa neema kutoka mbinguni, akapewa tena, sio mara moja wala mara mbili. Kuna mambo yalikuwa yanatokea, lakini anatafutwa mtu anayeshughulika na Mungu, na Mungu alikuwa anashughulika na mtu huyo. Sema amen. Sema amen. Sasa tunaendelea na somo letu. Yaani hilo limekuja tu, nimeona ngoja niseme hivyo. Yaani limekuja tu, nafikiri ni kipande, kuna mtu alitakiwa akipate hicho. Ni kipande cha kumtia moyo mtu. Usiache kujishughulisha na mambo yanayomhusu Mungu. Mwangalie jirani yako, unaona nini kwake? Unaona nini? Mwambie neno hili. Shughulika na mambo ya Mungu ili Mungu ashughulike na mambo yako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nianze kwa kipengele hiki. Mungu anawajali watu, au Mungu anamjali mtu aliye tayari kumtumikia yeye. Mungu si ni Mungu anayejali? Si tuna Mungu anayejali? Haya. Hamjali kila mtu. Lakini kuna vigezo. Kigezo kimojawapo, jifunze kumtumikia Mungu ili Mungu ayajali maisha yako. Jifunze au jizoeshe kumtumikia Mungu. Tunaposema kumtumikia Mungu, najua haraka tu mtu anasema hili halinihusu, maana mimi sio mchungaji, mimi sio mwinjilisti, wala sio mzee wa kanisa, mimi sio askofu, mimi sio mtume wala nabii, hata kuimba mimi sijui. Kwa hiyo hili linawahusu wale ambao huwa wanasimama hapa mbele. Nisikilize. Kila mtu aliyeitwa na Mungu, kila mtu aliyeitwa na Mungu, kuna kipande kinachomhusu kumtumikia Mungu. Kama hujanielewa, nitaongeza kwa kuzungumza hivi. Nitaongeza kwa kuzungumza hivi. Mungu alivyotuumba, Mungu alivyotuumba. Si nimesisitiza sana kwamba mgeukie jirani yako muangalie. Nina maana hivi. Hapa tulipo kila mtu ana sura yake. Hapa tulipo kila mtu ana sura yake. Ana sura yake. Hata kama ninyi ni mapacha mmezaliwa mnafanana sana, lakini lazima kuna vitu mnatofautiana. Kimojawapo ni hizi vidole gumba. Nini wanaita fingerprint. Hizi wataalamu wanasema yani hazifanani. Mtu anaweza kagushi, mtu anaweza kuiga sahihi yako ya kuandika, lakini hawezi kuiga hii. Maana yake ni hivi, kila mtu ni maalumu, ni maalumu. Wewe ni maalumu mbele za Mungu. Yani hakuna mtu aliye wewe. Hii Kiswahili kimekaa sawa. Kazi kweli. Yani hakuna mtu anayeweza kuwa wewe. Ningesema hivi, ningesema hakuna mtu aliye kama wewe. Inakuwa sio sahihi. Maana neno kama ni kopi yake, kopi yake.
Nikisema kwamba nitolee karatasi kama hii, maana yake sio halisi ila inayofanana. Ila nikisema kwamba hakuna mtu anayeweza kuwa wewe, nina maana hivi, hakuna mtu anayeweza kuchukua akafiti kwenye maisha yako kama ulivyo mpaka uondoke, ndipo mtu akae hapo ulipokaa. Hapo ulipokaa hakuna mtu anayeweza kuja kukaa hapo, na akilazimisha aje, maanake anakaa juu yako, ila mpaka uondoke ndio anakaa. Sijui linaeleweka hili? Ili somo linaeleweka? Nina maana hii, kama tulivyo na sura tofauti tofauti, pua tofauti, angalia kisogo cha mtu aliye mbele yako, mwangalie vizuri, utajua hata visogo vinatofautiana. Ukigeuka mtazamane usoni, hata hivi vinatofautiana, hata rangi, kila mtu yuko kipekee. Kila mtu yuko kipekee. Kwa kuwa kila mtu yuko kipekee, maana yake huwezi ukakosa utumishi mbele za Mungu, maana wewe sio huyu, wewe sio jirani yako, jirani sio wewe, wewe sio jirani yako. Kila mtu ni peke yake. Ndio maana hata kwenye kula chakula huwezi ukala chakula kwa niaba. Ni rahisi ukamwakilisha ndugu yako kwamba Bwana uniwakilishe kwenye harusi, mimi sitakuja, chukua kadi. Lakini masuala ya kula saa ikifika huwezi kula kwa niaba. Asomaye na fahamu. Punga mkono wako juu. Nasema hivi, ili Mungu akujali lazima ujifunze kumtumikia Mungu. Unasema nitamtumikiaje Mungu mchungaji? Mimi hata kuomba tu. Nisikilize, utumishi katika Mungu kuna namna nyingi za kumtumikia Mungu. Haya, mimi nipo kwenye mraba wangu, dakika zikisha namaliza naondoka. Naomba, naomba, naomba sana. Sitachukua muda mrefu sana. Nataka nikuletee kipande hiki ambacho Mungu amenipa nikuletee leo. Usiishi kwa hasara duniani. Kumbuka mwanadamu, maisha ya mwanadamu yamefungwa ndani ya muda. Ni maajabu sana. Sasa iko hivi, ili Mungu ayathamini maisha yako, ili Mungu aanze kuyajali maisha yako, Mungu anataka ufanye kitu kwake kitakachosababisha Mungu aone umuhimu, ulazima wa kufuatilia maisha yako. Yako mambo kadhaa na mistari kadhaa ambayo tunaweza kuiona vile Mungu alivyojali maisha ya watu waliomjali yeye katika kipande cha utumishi. Sasa kuna kumtumikia Mungu na kuna kumtumikia shetani. Wangapi wanamtumikia shetani? Nyosha mkono. Nimeshtua, eh? Nimeleta mshtuko. Nimesababisha mshtuko, eh? Wangapi wanamtumikia shetani? Si ni neno gumu hilo? Si ni neno gumu hilo? Wangapi wanamtumikia Mungu? Bwana asifiwe. Kumtumikia shetani sisi sio fungu letu. Ndio maana imeleta mshtuko. Sisi tumeitwa na Mungu kwa utumishi wake. Tumeitwa na Mungu rasmi, ni maalum kwa kazi yake. Na ndivyo tunavyojulikana. Na ndivyo unavyojulikana. Sema amen. Na ndivyo unavyojulikana kabisa. Ilikuwa ni lini pale nimeenda kumsalimia mtumishi wa Mungu pale Eti ni lini? Ilikuwa ni juzi. Sasa nimetoka kule nikawa napita mahali fulani hivi. Sasa nilikuwa natafuta duka ninunue tu nani hivi vitambaa hivi leso. Sasa nikapita chocho moja hivi. Sasa natafuta naona kitambaa sina, nikaenda mahali fulani hivi. Sasa ile chocho imekatiza hivi, kumbe ile njia inaenda mbele, kuna baa kubwa, kuna pub kubwa sana huko. Sasa mimi si mgeni, sijui. Aliyenielekeza anasema wewe nenda tu hapo, huwa wanauza yani hivyo kila kitu utapata. Mimi nikanyosha. Sasa nakutana kumbe na mshirika mmoja hivi. Sasa sisi tunahubiri, watu ni rahisi kutufahamu. Sasa ile ninaenda natafuta duka, nakutana na yule akasema, mchungaji. Nikasema naam. Akasema, kwenye mitaa hii, mbona upo kwenye mitaa hii? Mbona upo kwenye mitaa hii? Nikasema kwani wewe ni nani? Akasema mimi ni mshirika, akataja kanisa fulani. Nilikuwepo kwenye mkutano mmoja, kumbe kuna mwaka mmoja tulihubiri hapo hapo hapo, hata kwaya hii ilikuja Upendo hapo hapo Kadege. Nilikuwepo mwaka mmoja, nikasema afadhali nimekuona. Na mimi nikasema afadhali bwana nimekuona.
Nisindikize, natafuta kitambaa wapi?
Akasema mbona
Kuna baa huku.
huku kuna baa?
Akasema nimeshtuka kweli kukuona mitaa hii. Maana anajua mimi hiyo sio kazi yangu.
Ana
Wanaoendaga huko hawafanani na mimi. Mimi yani sura hii, aina hii huwezi kunikuta huko.
mimi
Tuko pamoja? Mungu ametuita kwa utumishi wake. Ametuita, tuna kazi maalum. Ulimi uliopewa una kazi maalum. Yaani unaweza ukawa mtumishi wa Mungu hata kwa ulimi, ukaifanya kazi ya Mungu hata kwa ulimi. Tuko pamoja? Anasema wawaongozao wengi kutenda haki, wawaongozao wengi. Kwani ni kumshika mkono afu kwamba twende? Ni namna ya kumwelekeza mtu. Jamani, ninaeleweka kweli? Naeleweka?
Bwana asifiwe. Kwa hiyo iko hivi, nataka nianze hivi. Mungu anashughulika na maisha ya watu wale wanaoshughulika na yeye. Twende kitabu hiki cha, tuanze na kitabu cha Yona. Kitabu cha Yona ile sura ya 4 mstari wa 5 hadi ule wa 6. Yona sura ya 4 mstari wa 5 hadi ule mstari wa 6.
Yona sura ya 4 kuanzia mstari ule wa 5 hadi wa 6. Biblia inasema, ndipo Yona akatoka mjini, akaketi upande wa mashariki wa mji, akajitengenezea kibanda huko, akakaa chini yake kivulini hadi aone mji ule utakuwaje. Na Bwana Mungu aliutayarisha mtango, akaufanya kuwa juu ya Yona, ili uwe kivuli juu ya kichwa chake na kumponya katika hali yake mbaya. Basi Yona akafurahi sana kwa sababu ya ule mtango.
Bwana asifiwe. Soma tena mstari wa rudia tena mstari wa 6 huo.
Mstari ule wa 6, Biblia inasema, na Bwana Mungu aliutayarisha mtango, akaufanya ukuwe juu ya Yona, ili uwe kivuli juu ya kichwa chake na kumponya katika hali yake mbaya.
Na kumponya katika hali yake mbaya. Punga mkono wako juu. Punga mkono wako juu tena. Mnisikilize vizuri. Mungu anamjali mtu anayemtumikia yeye. Yona wakati huo ameshatoka kule kumezwa na samaki. Mungu amefanya muujiza wake na ngumi amemtapika Yona. Yona ameingia kazini. Baada ya hapo, achana na yale mazagazaga yote yaliyotokea, tuache kipande hicho. Tuchukue kipande ambacho Yona aliamua kumtii Mungu. Aliamua kumtii Mungu na kuingia mjini kuanza kuhubiri kama Mungu alivyosema. Yona aliyoifanya ile kazi, anasema ile kazi ilikuwa ni ya muda mrefu, lakini kwa sababu ya kibano alichokipata, alafu nilikuwa Najaribu kutafakari, nikashangaa zile nguvu Yona alipata wapi? Kwa sababu alikuwa ametoka kufunga, alimezwa na samaki siku 3 ndani ya tumbo la samaki. Siku 3 amemezwa ndani ya tumbo la samaki, hali wala hanywi. Alafu alipotapikwa ndio akachomoka kuanza kuhubiri kwa nguvu nyingi. Yaani kazi ya siku 3 akafuta siku moja. Ile nilikuwa natafakari ile nguvu ilitoka wapi? Mimi sina majibu, ila Mungu ana majibu. Sasa alipohubiri, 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 watu wa Ninawi wakatubu, wakavaa magunia, ikatangazwa mbiu watu kufunga ili kuomba toba mbele za Mungu. Yona alipomaliza, anasema akaenda mahali fulani, anasema ili aangalie aone vile Ninawi itakavyokuwa. Kumbe mfalme wa Ninawi anasema akapiga mbiu watu kufunga na kuomba waombe rehema mbele za Mungu. Maandiko yanasema Mungu hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Lengo la Mungu la kumtuma Yona Ninawi ni kwamba apaze sauti, watu wakitubu Mungu awasamehe. Kwa hiyo lengo la Mungu ilikuwa kwamba watu wa Ninawi wasamehewe kabisa. Yona alipotekeleza lile jambo, ikawa furaha mbele za Mungu. Yona akawa amechoka, amechoka, nguvu zimeisha, ajitafutie mahali atakapopumzika. Na maandiko yanasema akaenda mahali akawa anatengeneza kakibanda kwa sababu ya jua kali. Wakati anatengeneza kale kakibanda, Mungu aliyathamini sana maisha ya Yona. Wakati anajenga kale kakibanda na ile hali mbaya alionayo, Mungu alimhurumia Yona. Ndipo maandiko yanasema Mungu aliamuru achipushe mtango. Sikiliza, Yona hakwenda ajenge ulipo mtango. Anapojenga kale kakibanda chake ili apumzike, palikuwa hakuna kitu. Kwa hiyo ndio alikuwa anajaribu ajenge ili apate kujihifadhi hapo. Kulikuwa hakuna kitu. Na kuambia vile Mungu alivyokuwa anamjali Yona, aliyajali maisha ya Yona kutokana na kazi kubwa aliyoifanya juu ya Ninawi. Amesababisha Ninawi yote kugeuka na kuungama. Ile adhabu ya kifo iliondolewa kwa ujumbe wa Yona. Ile tukio la kuhubiri mji wa Ninawi, Yona mpaka kugeuka, mpaka kufika mahali kumjua Mungu ya kwamba Mungu, tumekosa, tunatubu. Mungu akalichukua lile jambo likampa thamani Yona aendelee kuwa wa thamani mbele za Mungu. Hata alipokuwa anajaribu kuhangaika juu ya maisha yake apate kuyasalimisha maisha yake, Mungu aliingilia kati. Aliingiliaje kati? Anasema Mungu aliamuru mtango ukaota ndani ya usiku mmoja. Uliwahi kuona wapi? Mmea unaota siku hiyo hiyo, unakuwa mti mkubwa na kusababisha kivuli kikubwa. Mliwahi kuona? Mliwahi kuona? Hiyo ilikuwa ni kwa sababu Mungu alikuwa anajali maisha ya Yona. Mungu alichipusha mtango. Lengo anasema ili ule mtango utakapokuwa umletee kivuli Yona. Yona alipoona kile kivuli, anasema roho yake ikafurahi, moyo wake ukaburudika. Maana lengo lake alitaka apate kivuli, apate kupumzika, ajisikie. Mungu akamburudisha Yona. Alimchipushia msaada. Katika kumtumikia Mungu kuna kuletewa msaada na Mungu. Kuna kuletewa msaada na Mungu. Yule analala. Si hatari? Yaani mimi nachemka hivi wewe unalala? Usinikorofishe kabisa. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Isipokuwa wazee wa kanisa na wachungaji. Wote nyosha mkono. Alafu msishushe mkono mpaka nimalize. Mmenikorofisha. Haya, nyosheni hivyo hivyo. Sasa naanza kuhubiri sasa. Mwambie jirani yako, Nyosha sana mkono. Raha eh? Raha eh? Safi sana. Watoto, Bwana asifiwe. Waendelee kunyosha mikono eh? Waendelee kunyosha mikono eh? Asante. Mimi nawasikiliza watoto. Wakiwaombea msamaha mmepona, wakigoma basi. Watoto tuwasamehe. Amen. Watoto wamewasamehe. Mbariki Mungu kwa makofi na vigelegele. Sikiliza, ule mtango maana yake Yona hata angeenda juu mlimani kusikokuwa na miti, Mungu angeutuma mtango ungemfuata, ungeota. Hata angeketi kwenye jabali kubwa namna gani, Mungu hashindwi na jambo. Angeliuagiza mtango, ota hapo hapo, ota hapo hapo. Sema amen. Daudi anasema neno hili, hakika wema na fadhili zako zitanifuata. Mtango ulimfuata Yona. Mtango ulimfuata Yona. Yona hakufuata mtango, mtango ulimfuata Yona. Maana Mungu alikuwa anayathamini maisha ya Yona. Jifunze kumtumikia Mungu katika eneo lako. Mungu atakuinulia msaada. Mungu atakuinulia msaada. Mungu atakuinulia msaada. Kulikuwa na hali, ni wakati wa jua kali, ni kipindi cha ukame. Mungu aliuamuru mtango. Maajabu yake anasema ulikuwa ndani ya siku moja. Alafu Yona hata hakushangaa. Unajua kama wengine unakimbia. Wewe sio hali ya kawaida hiyo. Jamani, ni hali ya kawaida hiyo. Tukubaliane hapa, tukubaliane. Yaani hapo ulipokaa hapo, hata kama ni shambani kwako, umekaa unapumzika, afu unakuta unasema, he, huu mmea jamani, sijui ni mmea gani, unaangalia, unageuka, unakaa unakaa, baada ya dakika 10 unakuta mmea uko hapa. Unajaribu kuna nini? Baada ya nusu saa unakuta mmea uko hapa. Utakaa? Nakwambia mbio utakazotimua hizo itakuwa ni habari ya mjini ya kwamba njoni muone maajabu. Mungu aliuamuru mtango wote ndani ya usiku mmoja kwa ajili ya Yona, kwa ajili ya Yona, kwa ajili ya Yona. Mtango uliamriwa ota haraka kwa ajili ya Yona. Mungu akuinulie msaada. Mungu akuinulie msaada. Mungu akuinulie msaada ili aiburudishe roho yako, ili ujisikie kutiwa moyo juu ya Mungu wa mbinguni. Jisikie kuinuliwa na Mungu. Nisikilize, kuna mambo Mungu anayatenda ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya uhai wako, kwa ajili ya moyo wako, ili kuiburudisha roho yako kwa habari ya kumtumikia Mungu. Nilikuwa naongea na mtu mmoja nikasema, tatizo haya mambo ya roho haya, mambo ya roho ni ajabu. Ujue roho ina macho. Roho ina macho na huwa inaongea na ina masikio. Sawa eh? Ukitoka hapa, mtu aliye Mbeya akitoka hapa akienda labda Arusha, akitua tu, mtu aliye na roho ya umbea tayari yani urafiki unazuka tu hata hawafahamiani. Unashangaa roho, yani huyu ni mwenzangu. Huyu ni mwenzangu. Nini? Katika roho, roho zinavutana. Yani kuna ni kama vile ambavyo Mariamu alikwenda kule kumsalimia Elizabeth. Wakati ule Elizabeth alikuwa ni mjamzito na ni mjamzito wa miezi 6 ya Yohana. Mariamu alipofika tu anasema alipoamkia tu. Sikiliza, wakati huo sidhani kama kulikuwa na chochote kwenye tumbo la Mariamu, maana ilikuwa ni mapema mno.
Lakini Yohana alipomuona tu Mariamu anakuja, akasema Yohana akiwa kwenye tumbo la Mariamu, walioanza kuonana, walianza kuonana Yohana na Yesu. Yohana hajazaliwa na Yesu bado hajazaliwa, lakini walionana katika roho. Yohana akaruka kwenye tumbo la Elizabeth. Akaruka kwenye tumbo la Elizabeth. Maana yake nini? Walikuwa na macho ya rohoni. Hivi mtoto mchanga ambaye hajazaliwa anaweza kuona? Ukiniuliza swali na mimi sitakujibu maana sijui, ila ninyi mnaweza kunijibu. Naongea na wewe. Naongea na wewe. Roho inaweza kuiona roho nyingine. Mtu kama ana kitu kibaya ndani yake, mtu aliye na roho wa Mungu, kuna hali fulani unasikia tu hajakukosea wala hajakufanyia chochote, roho inaanza kumkataa. Yaani unasikia uzito wa kumpokea, uzito tu, uzito unakuja, uzito tu. Usipuuze hali hiyo. Roho ina macho, vinaonana. Alafu unakuta mtu huyu hamfahamiani, lakini unashangaa tu kama ana roho njema, unashangaa. Yaani mtu unampenda tu hata pasipo sababu. Ni roho vinaonana. Nini maana yake? Katika ulimwengu wa roho viumbe vyote vina macho. Mungu aliuagiza mtango usiote mbali. Ule mtango ungekosea uote mita 300 kutoka Yona alipo. Mungu akasema usiote huko, rudi kidogo, rudi kidogo, rudi kidogo. Mmea ukaota pale pale alipo, pale pale alipo. Nasema hivi, mtu wa Mungu, ndio maana nasema nitakubariki mjini, nitakubariki na kijijini, nitakubariki. Yaani baraka inaweza kumfukuzia mtu ikaota mahali ulipofikia. Inaota. Kibali kinamfuata mtu, mtu hafuati kibali. Hii ni ofa kwa ajili ya watu walio tayari kulitumikia shauri la Mungu. Bwana asifiwe. Mtango inaweza kuwa nini? Mtango inaomba Mungu akutendee. Maana huwezi ukaomba jambo baya Mungu akutendee. Lolote unalomuomba Mungu ni jema. Yule anasema kwa mchungaji amalize haraka mimi niondoke. Sawa, utaondoka sasa hivi. Sio muda mrefu. Lakini Mungu amenipa neno kwa ajili ya mtu aliye tayari. Nataka tuende tuangalie kipengele kingine katika kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 15 mstari wa 15. Waamuzi 15 mstari wa 15. Waamuzi 15 mstari wa 15, tusome hapo. Ukiweza soma mpaka ule mstari wa 19. Msomaji wangu, na kuruhusu unaweza ukatumulia hata simu ili kwamba usikawie sana.
Waamuzi sura ya 15 mstari wa 15. Biblia inasema, naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa, akapiga watu 1000 kwa mfupa huo. Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1000.
Endelea.
Ikawa alipokuwa amekwisha kunena, akautupa ule mfupa wa taya mkononi mwake, na mahali pale pakaitwa Ramath-Lehi. Kisha akaona kiu sana, akamwita Bwana akasema, wewe umechukua wokovu huu kwa mkono wa mtumishi wako, na sasa nitakufa kwa kiu na kuanguka katika mikono ya watu.
Na sasa nitakufa kwa kiu. Endelea.
Na sasa nitakufa kwa kiu na kuanguka katika mikono ya watu wasiotahiriwa. Lakini Mungu akapasua mahali pale shimo palipo. Lakini Mungu akapasua mahali penye shimo palipo katika Lehi. Pakatoka maji, naye alipokwisha kunywa, roho yake ikamrudia, akaburudika. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Engedi.
Sema amen. Sema tena amen. Rudia tena, sema amen. Samson, Wafilisti wamekuja, hana kitu mkononi, Wa punda. Sababu unaweza ukapambana na majeshi kwa mfupa. Abarikiwe Mungu aliye Bwana wa vita. Akaokota mfupa wa punda. Anasema akawatandika wale Wafilisti. Alipiga wanajeshi 1000. Mtu mmoja kwa kutumia mfupa wa punda. Alipomaliza kuwapiga, maana yake Mungu alitumia Samsoni kujipatia utukufu, kuwashinda maadui wa taifa la Mungu. Mtu yeyote aliye tayari kusimama katika zamu yake kwa ajili ya utumishi mbele za Mungu. Sasa hapo tungeweza kuchambua aina za utumishi, lakini huko tutafika tu, haina shida. Anasema alipomaliza kuwapiga wale Wafilisti na akawashinda kwa mfupa wa punda, mwisho wa lile pambano Samsoni akawa hoi, akauchukua ule mfupa akautupa. Samsoni hoi, anasema akaenda mahali apumzike, anahema, anataka kuzimia. Anasema akamwita Bwana, akasema, Bwana, umetupa wokovu mkuu kwa mfupa wa taya, kwa mfupa wa taya ya punda, lakini sasa mimi mtumishi wako nitazimia na kuangukia mikononi mwa hawa maadui. Kwa kazi kubwa aliyoifanya Samson kwa kuwashinda wale watesi wa watu wa Mungu, Mungu ilimlazimu, Mungu ilikuwa ni wajibu wake ayarudie maisha ya Samson, aangalie mazingira aliyonayo, aangalie kipindi kigumu anachopitia. Amepitia kipindi hicho kigumu si kwa sababu ya mambo yake, ameingia kwenye wakati mgumu kwa sababu ya Mungu. Na Mungu akawajibika sasa ayarudie maisha ya Samsoni na kuyanusuru. Ndipo maandiko yanasema mahali alipokuwepo Samsoni palikuwa ni jangwa. Jangwa, jua linawaka. Mama jana alikuwa anatuonyesha alipo safiri kwenda Misri, anasema anatuonyesha lile jangwa vile ilivyo Misri. Mungu wangu, mna mchungaji mzuri nyie, mna wachungaji wazuri nyie, sijui huwa mnajua wachungaji wakiwasumbua mniambie, wakiwasumbua tu mniambie, tutawachukua sisi. Mmesikia? Tutawachukua sisi. Hamjui hazina walionayo. Nyie endelee. Wakiwasumbua tu mama mnipigie simu. Wameanza huku. Yaani tumeburudika jana. Yaani kuna vitu nimejifunza vya ajabu. Lile jangwa sasa ninaposoma Biblia na yale mambo ambayo alikuwa ananipitisha, yani kwenye picha lile jangwa lilivyo, anasema Samson akautupa mfupa. Maana lilikuwa jangwa kame kama vile ilivyo Misri vile. Hakuna kitu wala hakuna dalili ya maji. Mungu asiyeshindwa chochote. Hakusema sasa Samsoni tembea uende sijui wapi, kwa vile Samsoni amechoka. Mungu akasema hapo hapo ulipo maji yatakufuata. Hapo hapo ulipo maji yatakufuata. Mungu akapasua kisima mahali alipo Samsoni, mahali alipochoka anataka kuzimia. Mungu anajali maisha ya watumishi wake. Mungu anajali maisha ya watumishi wake. Amechoka kwa sababu ya kazi ya Mungu. Amechoka kwa sababu ya kushindana na maadui wa taifa la Mungu. Mungu akasema maisha yako lazima niyalinde, maisha yako lazima niyatunze, maisha yako lazima yasiangukie mikononi mwa maadui. Samsoni, usiende popote, maji yatakufuata. Haijalishi yako mbali mita ngapi. Mungu akasababisha, inawezekana yalikuwa kwenye kina kirefu, Mungu akasema panda juu, panda juu kwa amri. Natamani Mungu akutendee. Natamani Mungu akutendee. Nakwambia Visivyo na gharama. Upendeze moyo wa Mungu, Mungu atakuburudisha. Mpendeze Mungu, Mungu atakutendea mazuri. Mungu akamwinulia msaada Samsoni, maji yalimfuata, maji yalimfuata. Daudi anazungumza, anasema hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Anasema anamuongoza kwenye maji ya utulivu. Alafu anazungumza, anasema hakika wema na fadhili vitanifuata, mimi sitafuata, ila vitanifuata kwa kigezo hiki kimoja. Jishughulishe na mambo ya Mungu. Mungu atageuka kushughulika na maisha yako. Mungu alikuwa ananifundisha siku moja jambo moja. Alafu nikakutana na mwalimu mmoja naye akashindilia hapo. Yaani kuja kugonga ujumbe ule ambao Mungu ananipa. Akasema hivi, kanuni ya mambo ya rohoni iko hivi. Vitu vizuri vyote ambavyo Mungu ameviweka huwa vinaamuliwa na Mungu. Yaani huwa anaviagiza. Anaweza kukiagiza kitu kwamba mkimbie yule. Niliogopa sana. Anasema hivi, anaposema, anasema mkikubali na kutii, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Anasema vile vizuri vyote ambavyo unaviomba mbele za Mungu huwa vinapewa, vinaamrishwa na Mungu. Alafu Mungu anasema unamwona yule, unamwona yule, mfukuzie popote alipo mpaka umpate. Ndio maana anasema na baraka hizi zitakupata, nitaziamuru zikujie na kukupata. Sasa ni mpaka Mungu aamuru. Lakini yule mtu mkorofi yule anayekorofisha mara kwa mara yule, wewe si unataka Mungu, nataka hiki, nataka hiki, lakini huku hutaki kumtii Mungu. Mungu anasema unaona yule ni kama ana dalili ya kukukaribia, sasa mkimbie. Kila unapokifukuzia nacho kinakimbia. Ni kama mtu anavyofukuza kivuli chake, vile ambavyo ni gumu kukishika. Na kukwaza eti. Na kukwaza Na kukwaza sio? Yaani iko hivi, huu sio muziki wa kuburudisha. Hili ni neno la Mungu. Hili ni neno la Mungu. Mungu akafungua kisima. Mungu akapasua kisima katika Lehi. Anasema maji yakabubujika. Yametoka wapi? Hakuna. Hata wangekuwepo wataalamu wanaopima ya kwamba kuna dalili ya maji yanaweza kutoka, maana ni mahali pasipowezekana. Mungu ana uwezo wa kuamuru, lakini lengo ni ayaponye maisha yako. Lengo ayaponye maisha yako. Lengo ayaponye maisha yako. Lengo aponye afya yako. Lengo aponye kesho yako. Lengo akuponye kwenye mazingira unayopitia. Lakini kuna vitu Mungu anafuatilia huko. Umefanya nini kwa Mungu? Punga mkono wako juu. Punga mkono wako juu. Hey. Ili Mungu ayajali maisha yako, yaguse maisha ya Mungu, uguse moyo wa Mungu. Amen. Na uko utumishi wa aina nyingi. Kuna wengine wanaweza wakamtumikia Mungu hata kwa anaweza akawa hana kitu, hana fedha, hana mali, hana nini, lakini maneno yake ni dawa. Maneno yake ni dawa. Yakimkuta mtu mdhaifu aliye kwenye hali mbaya, na kuambia akikaa naye dakika 15, na kuambia ile hali ya udhaifu wote unatoka kwa maneno tu. Lakini mwingine ukikaa naye, hata kama ulikuwa mzuri kidogo, unaharibika. Unaharibika kabisa. Wamesheheni, yani wana tenki, hilo tenki, wana tenki la ajabu. Akianza kumimina hapo, Unatoka mpaka unahisi, Mungu, hivi nimekutana na mtu, nimekutana na jini. Alizuka wa mshirika mmoja juzi juzi hapa kanisani kwangu. Kaka, nikasema Mungu, ni jaribu gani hili? Jaribu gani hili Mungu? Jaribu gani? Jamani, si mmemwona mke wangu? Si mmemwona? Si mmemwona? Akazuka huyu mshirika, naye amehamia tu juzi juzi tu, ni mhamiaji tu. Anaanza kuambia washirika wangu, anasema hivi, mnamjua mchungaji wenu nyinyi? Ni mnamjua mchungaji wenu nyinyi vizuri nyinyi? Nyinyi mmepigwa upofu nyinyi. Wakasema tumepigwa upofu nini? Akasema hivi mna habari? Mchungaji wenu, hivi mchungaji huyu akisimama pale madhabahuni pale, si huwa mnaona anahubiri afu anamgeukia mke wake hivi kama anamuuliza kitu sio nini? Jamani, sasa katika kuhubiri si kuna wakati hii mimi nahubiri, si ni hivi? Kuna wakati nikijisikia namuuliza mchungaji wangu neno, si ni hivi? Tuko pamoja? Namuuliza eti mama mchungaji, si ni hivi? Kwani ni mbaya hii? Wakanitupia jiwe. Vijana wa kisasa wanasema kitu kizito. Wakanitwika kitu kizito. Yule mshirika anawaambia washirika na wanakwaya, anasema hivi mchungaji mchawi huwa anamwangia mama mchungaji, anamlogaga pale. Akihubiri akihubiri, anapomgeukia pale huwa anamloga. Wewe, yani unahisi mpaka kizunguzungu, yani unasikia neno mpaka unahisi Mungu nisaidie. Haya, wabovu wakaanza kuamini nao. Maana watu kilo tumetofautiana. Nikawauliza, nyie anapowaambia hivi hamjamuuliza swali lolote? Wanasema kwa kweli mchungaji hatujamuuliza. Kwa nini mmekosa hata cha kuuliza? Ilitakiwa muulize. Umejueje mchungaji kama mchawi? Unajua nilimwambia nini Mungu? Unajua nilimwambia nini? Ukimwacha yule aliyetuletea libata lile, wale waliokuwepo, achana na huyo. Sasa vilifuatana, mwenye libata kidogo anazuka na huyu kidogo. Baada ya hapo akalipwa binti moja hela na baadhi ya watu pale tunapoishi kwenye kijiji kile, akalipwa pesa awe anaigiza, yani lengo wanimalize kabisa kwenye huduma. Wakasema sasa tunakufundisha. Na hii siri alikuja kutoa nani alipopelekwa polisi, maana ilitakiwa sasa, nililazimika mjumbe mwenyekiti wa serikali za mitaa akasema, mchungaji, kwa kesi hii, kwa kituko hiki sisi hatuna uwezo, lazima ukimbilie polisi, maana unaweza kuuawa wakati wowote. Wananchi wakikasirika wanakuja kuchoma nyumba yako moto. Alikuwa anafanya nini? Walimwambia, sijui nielekeze vizuri jamani, ni ushuhuda, ni ushuhuda. Nipo kwenye kipengele cha utumishi kwa Bwana. Usipomtumikia Mungu utakuwa mtumishi wa shetani. Utumie ulimi wako kuwaponya watu, sio kuua watu. Tumia ulimi wako vema, Mungu atakuinulia msaada. Hata kama upo kwenye jangwa, maji yatakufuata. Yule mwenyekiti akasema kimbia polisi, nenda na kuandikia barua. Akasema wakifika pale najua mapolisi watanipigia simu kwa kesi hii. Polisi mkuu wa kituo akampigia, we, nimepata barua hii umeandika? Akasema ndio. Akasema naomba msaidieni mchungaji wetu kwa kesi iliyopo. Anasema yule binti alikuwa amelipwa hela, anasema awe anajidondosha popote utakapofanyika mkutano wa Injili au kwenye kongamano, kwenye semina yoyote, dini yoyote, popote.
Awe anaigiza, amepandwa na mashetani anagaragara, alafu awe amesema nimetumwa, nimetumwa, nimetumwa. Amekutuma nani? Ametuma mchungaji Baraka, ametuma mchungaji Baraka. Unaponea wapi? Yaani kibinadamu unaponea wapi? Utajiteteaje kwa watu? Hii dunia hii yaani linatupwa jiwe mpaka unasema Mungu sasa naisha hapa, Mungu mi naisha, Mungu hapa naisha, nisaidie. Kitu kizito. Punga mkono wako juu. Uliwahi tupiwa? Uliwahi tupiwa? Omba kilo za kiroho. Nakwambia polisi wakanisaidia, na nimeenda polisi mara ngapi sijui, kwa sababu nimesaidia wengine, mengine ya kwangu naitwa wananisa. Polisi wamekuwa marafiki. Polisi wanasema wewe binti, wewe unafahamu huyu mchungaji unafahamu vizuri kuliko sisi. Wakasema sisi tunawajua wachungaji wote vizuri kuliko ninyi waumini. Kwa nini unamchafua mchungaji? Si wakampeleka kwenye kibano, wakampitisha kwenye kikango, alitapika siri zote. Ndipo akasema kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli msiniue, mtaniua bure. Ngoja niseme yote. Wakasema sema. Huku wanamrekodi. Akasema kuna watumishi, hata watumishi wamo. Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wamo humo. Na baadhi ya waganga wamo humo. Wamesema wewe binti tusaidie umumalize huyu mchungaji. Utakuwa una act kama umepandwa mashetani. Alafu mama mchungaji alikuwa anafanya biashara ya dagaa. Dagaa fulani hawa wa sijui wa, yani anachukua magunia alafu yeye anatawanya kwa wale wafanya biashara wa kusambaza huko na huko. Sasa akasema na zile dagaa ambazo huwa anauza kila akila kwa hiyo watu wasinunue chochote kwa mama mchungaji. Na mimi kasema Mungu tunakimbilia wapi? Usipoinuka utusaidie tumeisha. Haya, hao ni wa nje. Sasa huyu wa ndani naye amesema mchungaji anamroga mama mchungaji. Watumishi wa Mungu, Mungu awalinde, Mungu awaponye na kila neno baya. Mungu, watu wakiwachafua, Mungu ni fundi wa kutakasa. Ndipo polisi wakamwambia, tunafungua faili, hatutalifuta kwa muda wa miaka 5, na wewe kuanzia leo utahakikisha usalama wa maisha ya mchungaji na mama mchungaji. Wakaitwa watu, wakahojiwa, ikaonekana ni kweli. Akasema tunawafungulia mafaili, akipata madhara yoyote mchungaji wetu sisi na ninyi. Kumbe vita nyingine anayesukuma, anayesababisha, kuna nabii, na huyo nabii mke wake amekimbilia kanisani kwangu, amekataa kusali kanisani, amekimbilia kanisani kwangu. Yeah. Kwa hiyo vita vikawa vita. Kanisa mpo? Usimsaidie shetani kazi. Usimsaidie shetani kazi. Mtu wa Mungu anapopigwa vita, hakikisha unakuwa na akili ya kutosha kumlinda mtumishi wa Mungu, kumlinda. Watu wameanza kupitia visanga vya ajabu, vya ajabu. Waliofanya vituko hivyo ni vya ajabu, visanga vya ajabu, vya hatari. Usicheze na maisha ya mtu wa Mungu. Mimi sina pa kusema, mimi hakuna wa kunitetea. Mteteaji wangu ni mmoja tu. Polisi wakasema tuko na wewe mchungaji, fanya kazi ya wewe, tunakuelewa. Nasema habari, ukimtumikia Mungu, Mungu anakuinulia msaada, maji yanakufuata.
Wafanyabiashara wengine wamesema maji ni uhai, na mimi kwa asilimia kadhaa naweza nikasapoti maji ni uhai. Pasipo na maji hakuna kitu kinaota, hakuna kitu kinaweza kuota. Mungu kumwinulia Samsoni maji, maana yake palipo na maji kila viumbe hai vinapenda maji, maua yanapenda maji, wadudu wanapenda maji, wanyama wanataka maji, kila kitu kinataka maji. Ukiona msitu umenawiri kuna maji, maua yanapendeza kwa sababu ya maji. Nisikilize vizuri, Mungu akuinulie maji, Mungu akuletee maji, Mungu akusababishie uhai. Mahali kwenye jambo Mungu alete uhai, alete uhai, alete uhai. Mahali vitu vinakufa Mungu alete uhai. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Washirika wasitawanyike kwa sababu yako, lakini washirika waongezeke kwa sababu yako. Washirika waendelee mbele kwa sababu yako. Nakwambia, na haya mambo huwa ni mbegu, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mimi ninasema jambo moja tu, Mungu, tuna Mungu anayetujali, lakini jifunze kumtumikia Mungu ili Mungu ayajali maisha yako. Amen. Amen. Jambo jingine, Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza na wa pili anasema, tawi lile lizaalo hulisafisha sana ili lizidi kuzaa. Hulisafisha ili lizidi kuzaa. Nimeshausema kwa mstari. Tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Mungu anapoona yuko mpendwa, yuko mtu anayesababisha kazi ya Mungu istawi, kazi ya Mungu iende vizuri, kazi ya Mungu inawiri, mwili wa Kristo ujengwe, huyo mtu Mungu anazidi kumsafisha. Anaposema kulisafisha sana, nini tafsiri yake? Wakati mwingine Mungu atakuepusha na majanga, atakuepusha na mabalaa, atakuepusha na mambo machungu, ili uendelee na ile kazi njema ya Mungu. Amen. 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 Yesu mzuri. Yesu mzuri. Kumbe sikujua Mungu amenipitisha kwenye mambo ya ajabu, amenipitisha kwenye vitu vigumu. Mengine kumbe ninapita shule, ni shule ya Mungu, ili wakati mwingine nifahamu uweza wa Mungu, nipate masomo ya kunifundisha. Ndipo nilipopata somo la kuwashughulikia maadui wa siri nilokufundisha juzi, limetokana na majanga hayo. Mwingine unajitoa kwa fedha, akipata tatizo ni kama mnahamia, simu hazikatiki, unambeba kama katoto kachanga, kumbe anakuchimbia kaburi. Ni Mungu tu mpaka ahusike. Na kuambia sitakufa bali nitaishi, sitakufa bali nitaishi, ili nizidi kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Mungu akutendee mema haya. Baraka hizi za kutenda miujiza hii ziwe juu yako. Endelea kupendeza moyo wa Mungu, utauona wema wa Mungu. Tuko pamoja? Na ukiingia kwenye shida, Mungu ukiingia kwenye shida yoyote, uwe na uhakika Mungu hatakuacha. Zaburi 91 mstari wa 14. Zaburi 91 mstari wa 14 na ule wa 15.
Zaburi sura ya 91 na ule mstari wa 14. Biblia inasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza.
Kwa kuwa amekaza kunipenda, atafanya nini? Nitamwokoa kwa kuwa amekaza kunipenda. Kinachosababisha Mungu akuokoe na kukuinua na kukuweka palipo juu Na anasema nitakuwa pamoja naye taabuni. Nitakuwa pamoja naye taabuni. Ufunguo ni hapa tu. Ni mtu anayempenda Mungu kwa kuwa amekaza kunipenda. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote. Ndipo Mungu anasema atakuokoa na kukuweka palipo juu. Anasema atakuwa pamoja na wewe taabuni. Atakuwa pamoja na wewe taabuni. Wako watu ambao Mungu amejidhihirisha kwenye taabu zao. Petro yuko gerezani analindwa ili baada ya siku chache akatwe kama alivyonyongwa Yakobo, alivyokatwa Yakobo. Analindwa na vikosi vile vya askari wanne wanne. Anasema ili baada ya Pasaka anyongwe. Kwa lugha nyingine, msiba ulikuwa unamkabili, msiba unaotarajiwa. Wamemzika Yakobo, matanga hayajaisha, hayajapoa bado, msiba wa Yakobo haujapoa. Halafu Petro naye ni msiba, nani? Petro naye ni unakuwa msiba unaotarajiwa. Nisikilize, Mungu aliheshimu maisha ya Petro. Mungu hakupuuza maisha ya Petro. Majeshi yalijipanga yammalize. Mungu kwa ile kazi aliyoifanya Petro, Mungu aliheshimu utumishi wa Petro. Akasema sio majira yako kuondoka. Sio majira yake. Sio majira yake kuondoka Petro. Ndiyo ni kweli unalindwa. Ndiyo ni kweli kuna vikosi vya askari 10, askari 16 wamekuzunguka na minyororo miguuni, nasema hivi, hutakufa Petro. Malaika wa Bwana alitua gerezani kwa sababu moja tu, Petro kulikuwa na jambo analitenda, Mungu alipendezwa nalo. Ningekuwa naongea na watu wa mkoa fulani wangesema amen. Nisikilize, mimi ni mchungaji, ninachunga, ninakaa na washirika, naomba na watu, nashauri watu, nafanya vitu vingi, ninaelewa vizuri, naelewa vizuri. Katika kundi kubwa kama hili, ikiwa Yesu alikuwa na wanafunzi 12, Yuda alikuwa mmoja. Sasa kwa kundi kama hili kuna kina Yuda wangapi? Uzuri wake akina Yuda humo hamna. Hakuna hata mmoja. Sema amen. Hayupo kabisa. Ukiona tu mtu yeyote, mpaka kuna mtu mmoja mpagani aliwauliza wale watu, akasema nyie mnaposema nyie mchungaji mchawi na bado mnaenda kusali kukimbia. Akasema kati ya watu wabaya nyoka ni ninyi. Mnasemaje mchungaji mbaya? Mnasema mchungaji mbaya, afu kila siku mguu na njia kanisani kwake, mguu na njia kanisani kwake. Kama ni mbaya hivyo mungeenda. Anasema kwa kweli basi tu tunaendaga tu, yani tunaendaga. Akawashushua yule mtu wa mataifa, akasema inawezekana nyinyi ni wachawi wa kanisa. Unawezaje ukamsema mchungaji vibaya? Ndiye anayekuombea. Wala hatuhangaiki na wewe. Ya tumeshajua tu wewe ni mtu wa aina gani na uko hapa kwa kazi gani. Kama uko upande wa Mungu, kama uko upande wa Mungu, hutamsaidia shetani kazi. Punga mkono juu. Punga mkono juu. Tunapofanya kazi ya Mungu, sisi ni maadui wa shetani. Ni maadui kabisa wa shetani. Tuko pamoja? Ungelijua vizuri, ungekuja kututia moyo. Nimekukwaza. Aliyekwazika nyosha mkono. Utafikiri kweli, utafikiri kweli namna. Aliyekwazika nyosha mkono.
Ambaye hajakwazika nyosha mkono. Wanaopenda Mungu nyosha mkono tena. Wanaokwenda mbinguni nyosha mkono tena. Bwana asifiwe. Naomba nimalize na neno hili. Naomba nimalize na neno hili. Mungu anayajali maisha yako hata kama uko peke yako, bila kujali wingi wa watu. Mungu anayajali maisha yako hata kama uko peke yako, bila kujali wingi wa watu. Tuko pamoja? Nimeeleza jana kidogo kwa habari za kile kitabu cha Marko sura 10 mstari wa 46 mpaka 49, habari ya kipofu mmoja. Anasema akasikia Yesu anapita, yule kipofu akaita akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Anasema baada ya hapo wapita njia wengi wakaja wakamnyamazisha, wakasema, nyamaza, unamsumbua mwalimu, nyamaza, unamsumbua mwalimu. Akazidi. Yesu Kristo alisimamisha mkutano wote. Yesu alisimamisha msafara kwa ajili ya mtu mmoja, kwa ajili ya mtu mmoja. Anavyoyathamini maisha ya mtu mmoja anayemtaka Mungu. Yesu akasema, muiteni huyo aje, muiteni. Watu hawakuamini. Yesu, unaweza ukashughulika hata na mtu asiye na macho. Ndiyo kazi yake, ndiyo kazi yake. Hajaja kwa watu wenye macho tu, alikuja na kwa watu wasio na macho. Hakuja kwa watu wenye navyo tu, alikuja kwa watu wasio navyo pia. Alikuja kwa maskini pia, hakuja kwa matajiri tu, alikuja kwa watu wasio na chochote pia. Hii ndiyo kazi ya Yesu Kristo. Mungu anamjali mtu aliye na nia na yeye. Kama yuko mtu anatamani Mungu ajifunue kwenye maisha yake, usipunguze spidi za kumtumikia Mungu. Nimesema huko utumishi wa aina nyingi, nieleze haraka nimalize. Jifunze kumtumikia Mungu katika kile unachoweza. Katika kile unachoweza. Mwingine huwa anasema hivi, kwa kweli mimi watanipanga huduma zozote nitafanya, lakini swala la kutoa sio huduma yangu. Hajawahi kutoa hata siku moja. Iko hivi, kutoa moja ni wajibu wa mshirika ndani ya kanisa. Kutoa sadaka ni wajibu. Kuna vitu ni wajibu, alafu kuna vitu vinaendana na kipawa. Kuna vitu wajibu. Kuna vitu ni wajibu. Ili uonekane mwanafunzi wa shule fulani, kuna vigezo, timiza vigezo fulani. Shule hii huwa wanavaa uniform hii. Ili uwe mwanafunzi lazima uhakikishe michango fulani umelipa yote. Tuko pamoja? Ili uwe mwanafunzi kuna namna. Yeah. Alafu kuna ile namna ya kutoa kwa sababu unamjua Mungu vizuri, unampenda Mungu vizuri. Nina maana hii, kuna mambo ya lazima ambayo ni wajibu wetu kama michango, kama kanisa. Tuko pamoja? Ya kwamba tumekubaliana kama kanisa tunataka tufanye 1, 2, 3. Tunataka tubadilishe, labda tubadilishe hii madhabahu iwe madhabahu ya kioo yote inayozunguka namna hii, inayozunguka namna hii ya kisasa, yaani tukisimama hapa jukwani ukifanya hivi inazunguka. Mwingine anasema Mungu wangu mchungaji unatumaliza. Huu ni mfano. Sawa? Inakuwa tunakubaliana. Kwa hiyo tukishasema, mkisema mchungaji akitangaza jamani limepita, mnaitikia amen. Kwenye ulimwengu wa roho kamba zinatufunga wote kwa kitu kimoja.
Tumekubaliana. Yaani huwa unajisikia au hujisikii. Kuna wengine wanasema kwa kweli mpaka nijisikie. Majukumu, wajibu sio kujisikia. Wajibu uwe unajisikia au hujisikii, lazima utende. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hayo ni makubaliano. Haihitaji mpaka uombe Roho akuongoze. Tumeshakubaliana. Alafu sasa yale ya nyongeza iko hivi, Mungu anaweza kuingilia kati vitu ambavyo viko nje ya makubaliano. Umeshatoa kile ambacho umeshakubaliana, alafu Mungu anakuja anaingilia kati bajeti yako ya kwamba sasa nataka utoe hii. Unasikia tu nifanye, nitoe kitu. Ninasikia cha kazi gani Mungu akuelekeze? Ni kitafanyika, lakini unasikia nitoe kiasi fulani. Kumbe wakati huo liko jambo linalohitaji fedha au kitu fulani kile ulicho nacho, ukitoa hata kama hamjakubaliana kundi, ni wewe Mungu amekuona, amekunyoshea mkono. Mungu anasema wewe ukitimiza hilo, nakwambia unajipatia sifa katika ulimwengu wa roho, si kawaida. Asomaye na afahamu, mwenye masikio na asikie. Mungu anayathamini maisha ya kila mtu. Shughulika na Mungu uone Mungu atakavyoshughulika na maisha yako. Baba huyu ameshuhudia ushuhuda hapa, nilikuwa namsikiliza. Ametamka neno moja ambalo ninyi hamkusikia vizuri. Amesema Mungu ameniponya, ningekuwa kigogo cha gari. Kigogo mliwahi kukiona? Ni kile ambacho huwa kinazuia kama gari linarudi nyuma, wanaweka alafu gari yani inaegamia kile. Tesa akuondolee shida inayokuumiza. Kila mtu kuna jambo tunapokea kutoka kwa Bwana. Wote tunapokea kutoka mbinguni. Wote tunapokea kutoka kwa Bwana. Mungu akupe. Nasema Mungu akupe. Simama kwa miguu yako nipate kumshukuru Mungu. Haleluya. Yesu unipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia. Yesu unipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia. Yafiche ubavuni mwako maisha.